Mji wa Iten na wadi ya Emsoo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hii ni baada ya kukatika kwa sehemu ya barabara hiyo kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo hilo. Kulingana na baadhi ya wakazi katika eneo hilo, tukio hili limewafanya kukadiria hasara kubwa kwa kuwa mazao yao shambani hayajawa yakifika sokoni, huku wakitaka serikali kuingilia kati na kwa haraka ili kudhibiti hali hii. Aidha, mtazamaji, mwakilishi wadi wa Emsoo Christopher Cheboiboch ametoa wito kwa watu wanaoishi katika maeneo haya hatari kuhamia katika sehemu salama ili kuzuia maafa.
Inahitaji maintenance kila wakati kwamba maji yapite yateremke, yani iwe ina haiwezi kukusanyika maji mengi ndio iteremke mpaka huku chini. Kwanza ya last night mimi mwenyewe nimeenda nikafuata barabara nikakuta kwamba mpaka forest huko hakuna maji yenye ilipita ikaenda kando. Kwa hivyo maji yale yote, that volume haingeweza kuwa sustained na mahali pale.
Mimea yetu kutoka huku chini haiendi. Usafiri kutoka huku chini hatufikishi huko juu. Hata vile unaona mmoja wa mhudumu wa bodaboda ameshukisha abiria ili aweze kutoboa. Ule mwingine unaona vile amekwama huko. Tumeathirika sana. Mafuta tunatumia mingi ndio ifike huko juu.
Sasa tunavuna na tumepeleka mahindi. Sasa barabara imekuwa mbaya kabisa.
Nataka tuambie watu wale wanaishi mahali sio mzuri, mahali iko slope, saa hii ikinyesha wasonge kidogo, because kama tungekuwa na nyumba hapa chini ingekuwa imeleta madhara.
Kwingineko, mtazamaji, wafungwa